Nitaendelea kuchangia pale kwenye kupanga, kupima na kumilikisha ardhi. Mheshimiwa Gwajima ameshasema na akionyesha dhahiri kwamba nchi yetu haijapimwa. Ni 30% tu ya nchi yetu ambayo imepimwa. Lakini viko vijiji 1500 bado havijapimwa hata mipaka. Hii inaashiria kabisa kwamba kama vijiji vyetu na ardhi yetu haijapimwa, basi migogoro ya ardhi itaendelea sana. Naomba nitoe mfano mdogo katika mkoa wangu wa Kigoma. Mkoa wa Kigoma wenye kata 306 ni kata 112 tu zilizopimwa, ambazo ni 36%. Lakini yako majimbo ya Buhigwe na Kibondo ambayo kama Kakonko hamna hata kijiji kimoja kimepimwa. Muhambwe vijiji 50 ni vijiji 9 tu vimepimwa. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba ndio maana kule kwenye vijiji vyetu migogoro inashindikana. Kila siku watu wanagombea ardhi, kila siku wavamizi, mkiamka asubuhi hapa ng'ombe, mkiamka asubuhi hapa mbuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna njia nyingine zaidi ya kupima ardhi ya nchi hii. Na njia pekee ni kuendelea kuwezesha Tume ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi kwa kuiongezea pesa. Na katika hili nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuridhia kuongeza pesa kutoka bajeti ya bilioni 1.4 mpaka bilioni 8. Na wote tumekuwa mashahidi. Mpaka Desemba wameshapokea 56% ya hii pesa, bilioni 4. Lakini wameweza kuandaa mipango 3000. Mipango 50% imeandaliwa kwa huu mwaka mmoja, ambapo Mheshimiwa Rais ameamua kwa dhati kabisa kuweka pesa kwa kuongeza bajeti, lakini na kupitia mradi wetu wa miradi ya kuboresha usalama wa miliki ya ardhi. Kwa hivyo ni dhahiri kabisa tume yetu ya mipango ya matumizi bora ya ardhi ikiongezewa pesa tunaweza tukaipanga nchi yetu. Na tukizingatia ilani yetu ya uchaguzi tumesema tutaandaa mipango kina 10,000, lakini mpaka sasa tumeandaa mipango kina 3,000. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya katika hii miezi 17. Lakini kazi hii inawezekana. Tume ya mipango ya matumizi bora ya ardhi wameshatuambia wakipata bilioni 20 kwa mwaka wana uwezo wa kuipanga hii nchi kwa kuiandaa mipango kina, na huku halmashauri zikiendelea kupanga katika level zao. Wote tumeona halmashauri zimepewa pesa, lakini kama tume ya mipango ya matumizi bora ya ardhi haijaandaa mipango kina kwenye hizi halmashauri zetu, basi hizi halmashauri hazitaweza kufanya hivi. Na madamu tume ya mipango ya matumizi bora ya ardhi ndio tumewapa kazi ya kuandaa hii mipango kina, lazima tuiwezeshe kwa dhati kabisa. Tukiipatia bilioni 20 hii tume itaenda kutusaidia sana ili tuendane na kasi ya kupanga hii nchi yetu kama ambavyo tumeelekeza kwenye ilani ya uchaguzi. Na hili linawezekana kabisa huku tukiwa tunalia na nchi yetu haijapimwa. Ziko taasisi na mashirika ya serikali ambayo hayalipi pango ya ardhi. Taarifa yetu imeeleza taasisi zilikuwa zinadaiwa deni la bilioni 123, na wizara kwa hapa niipongeze sana, imefanikiwa kukusanya bilioni 32 sawa na 26%. Tunazo bilioni 91 ziko kwenye mashirika. Mashirika yamejenga kwenye ardhi yetu na hayataki kulipa pango ya ardhi. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nitawataja wale ambao wanadaiwa pesa nyingi sana. National Development Corporation NDC wanadaiwa bilioni 15 kama pango la ardhi. Lakini Mbeya Cement wanadaiwa bilioni 4 pango ya ardhi. National Bank of Commerce wanadaiwa bilioni 12 kama land rent. Msajili wa hazina anadaiwa bilioni 5. TAMESA wanadaiwa bilioni 2. Tanzania Airport Authority wanadaiwa bilioni 11. Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza kuendelea, listi hapa ni ndefu sana kuweza kuona kwamba watu gani wanadaiwa. Tukiweza mashirika yetu na taasisi zetu zikiweza kuzilipa hizi pesa, mnyewe wenyewe mnaona Tume ya mipango inahitaji bilioni 20 tu, lakini kuna taasisi zimekalia bilioni 91. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaiomba serikali ije na mpango mkakati wa kuzipata hizi pesa ambazo mashirika yameshindwa kulipa, ili wizara yetu ya ardhi na kupitia tume ya mipango ya matumizi bora ya ardhi iweze kupanga nchi hii ili tuweze kupunguza hii migogoro. Tumekuwa ni mashahidi, tunaona kila siku tuongeze mabaraza. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi tunamuona Mheshimiwa Jerry Silaa kila siku anaenda kutatua migogoro. Tumeona viongozi wakubwa wa nchi wakitembelea.
Migogoro ya ardhi inaongoza. Hatuna sababu ya kuendelea kupoteza pesa nyingi kwenye hiyo migogoro. Hebu tuwekeze kwenye kupanga, kupima na kumilikisha ili nchi yetu iweze kuwa na matumizi bora ya ardhi na hii migogoro itaisha. Hizi pesa tunazopeleka kule basi ziweze kupanga na kupima. Lakini tunafahamu kabisa tukiweza kupanga nchi yetu, wananchi wetu wanakuwa na uhakika. Tumetembelea miradi ya kupanga na kupima. Tumeenda kule Meru, tumeenda Simiyu. Wananchi wana furaha kabisa na serikali yao kwa sababu sasa wana hati zao, wana uhakika wa kwenda benki, lakini wameondoa migogoro. Lakini bila kuwa tumewamilikisha hawa watu na kuwapatia hati, basi tunaendelea kupoteza kwanza mapato, lakini migogoro hatutaimaliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba mikakati ya dhati ya kuongezea wizara yetu kupitia tume pesa ya kupanga na kupima, lakini na mikakati ya kuikomboa hela ambayo mashirika ya serikali na taasisi yameshindwa kulipa. Tunaitaka hii land rent iweze kusaidia kupanga nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakwenda kuchangia kwa upande wa maliasili. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa yeye ndio mtalii namba moja ambaye ameonyesha kwa vitendo jinsi ambavyo utalii unaweza kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, na katika hili jukumu letu ni kuendelea kumuunga mkono, kuendeleza kile alichokifanya. Royal Tour imeanza, lakini sisi tunapaswa kuendeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais amekianzisha. Tumeona jinsi gani wizara yetu ya maliasili imepokea pesa kidogo kwa ajili ya miradi maendeleo, asilimia 17. Lakini tumeiona TANAPA ambavyo ina mzigo wa hifadhi 21 kutoka 16, lakini bajeti yake bado iko chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii maana yake nini? Maana yake hii nguvu kubwa tuliyoweka kwenye Royal Tour, kama tusipoiendeleza kwa kuendeleza kuboresha miundombinu na hasa ya kwenye hifadhi zetu, basi hatutaweza kufanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali iongezee bajeti TANAPA ili iweze kukabiliana na hizi hifadhi ambazo tumeiongezea, lakini ipeleke pesa kwa wakati za miradi ya maendeleo kwenye wizara yetu ya maliasili ili iendelee kuboresha miundombinu iliyoko katika hifadhi zetu ili watalii waendelee kuja katika hifadhi zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko azimio ambalo limeshindwa kutekelezeka kama ambavyo mwenyekiti amesoma katika taarifa yetu, kupandisha hadhi wakala wa misitu na kuwa mamlaka. Huyu wakala wa misitu yeye ana bodi ya ushauri. Wote tunashuhudia jinsi gani misitu yetu inavyoangamia katika nchi hii. Tunashuhudia jinsi uchomaji wa miti ovyo ulivyo. Tunashuhudia uchochoro wa kujificha kwamba uvunaji endelevu, ambao tukienda kuona kiuhalisia hakuna uvunaji endelevu, wanavuna lakini hawapandi, huku wakala wa misitu Tanzania akiendelea kuwa wakala wa misitu na sio mamlaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inasababisha haya madhara yaendelee kwa sababu huyu TFS hana mamlaka, hana bodi ya mamlaka, ana bodi ya ushauri tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuendana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo wote tumeshuhudia nchi yetu inavyoingia kwenye majanga kutokana na ukataji wa miti hovyo, kutokana na moto kichaa, kutokana na uvunaji wa miti ambao sio unastahili kwenye mazingira yetu, sasa ni muda mwafaka mamlaka hii kupandishwa hadhi na kuwa mamlaka kamili, kutoka kwa wakala wa misitu na kuwa mamlaka, ili tuendelee kuokoa misitu yetu katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti amesoma mwenyekiti wa kamati yetu jinsi ambavyo tumetembelea miradi ya maliasili. Kwa kweli kwa hapa tumpongeze Mheshimiwa Rais sana na maliasili kwa jinsi walivyotekeleza. Tumetembelea viwanja vya ndege kwenye hifadhi zetu, tumetembelea barabara za mawe kwenye hifadhi zetu, tumeona jinsi gani ambavyo nia ya serikali kuboresha zile hifadhi. Kwa hiyo jukumu letu sasa tusimamie zile sheria ambazo tulikuwa tubadilishe, na hasa ile pia ya TAWA ambayo tunaona nao sheria ile imekuwa changamoto, imeshindwa kutekelezeka. Tunahitaji TAWA sheria yao ipitishwe ili sasa TAWA waweze kujengewa uwezo, wawe na nguvu ya kusimamia hili jambo. Mwenzangu amesema wanyama wakali na waharibifu ni tatizo katika nchi yetu, lakini tumeona ambavyo kanuni ya kifuta jasho imechukua muda kuweza kubadilishwa na kutekelezeka. Tumeona jinsi ambavyo kifuta jasho kinachelewa kupelekwa kwa walioathirika. Yote haya yanatakiwa TAWA kama TAWA iweze kufikishwa kwenye hadhi ya kuwa mamlaka kamili ili iweze kuwa na mamlaka ya kuweza kusimamia hizo kazi ambazo wamepewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Niendelee kusisitiza kwamba ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe na mipango madhubuti. Kwa kumalizia tu nikumbushie lile ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti pia amelisema, kuhamisha kukusanya mapato ya land rent kupeleka mamlaka ya serikali za mitaa na kuitoa Wizara ya Ardhi imechangia ukusanyaji wa mapato wa land rent kwa kipindi cha mwaka 2023 2024 kwenda chini. Kwa sababu gani? Serikali imehamisha ukusanyaji wa mapato kutoka ardhi na kupeleka serikali za mamlaka za mitaa bila kuwa na mifumo. Serikali za mamlaka ya mitaa hazina mifumo. Na kwa bahati nzuri serikali imeshawekeza sana kupitia Wizara ya Ardhi kutengeneza mifumo ya ukusanyaji wa mapato. Tulikuwa tumeshafikia tunasema tunataka kwenda kuonyesha sasa, tutakuwa mpaka tunaleta message kwenye simu zenu kuonyesha kiwanja chako kinadaiwa shilingi ngapi, kiwanja chako kinadaiwa shilingi ngapi. Lakini tumeshafikia hiyo hatua tena tuna system hiyo inataka ihamishwe ipelekwe mamlaka ya ardhi, amini mamlaka ya serikali za mitaa. Tunaishauri serikali na kuiomba, kwa vile tumeshatumia pesa nyingi kuboresha mifumo ya Wizara ya Ardhi ili iweze kukusanya mapato vizuri, tunaomba serikali iliangalie upya hilo tena. Makusanyo hayo ya pango la ardhi basi yaendelee kukusanywa na Wizara ya Ardhi ili Wizara ya Ardhi iweze kukusanya mapato, lakini iweze kujitosheleza na iweze kusimamia, kwa sababu tumeona umuhimu wa kupanga na kupima na kumilikisha ardhi ya nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kunipa nafasi, naomba kuunga mkono hoja.